Simba Sports Club imekuwa na mwendelezo mbaya hivi siku za hivi karibuni. Simba ile ambayo tunasema kwa Mkapa atoki mtu, siku hizi kwa Mkapa mtu anatoka hata na sare. Simba ile ambayo tunasema akiamua jambo lake linafanikiwa, lakini inaonekana sasa hivi Simba inasuasua. Na michezo kadhaa imecheza, lakini magoli yake ni yale tunasema ya kudondokea, so magoli ya uhakika kabisa. Tukasema labda tatizo ni kocha, kocha akaondoka, watu wakaamua wakasema tatizo ni uongozi, watu wakaleta kocha mpya, uongozi ukakaa vikao vingi, watu wakahamisha, wakasema tatizo ni wachezaji hawajitumi. Mpaka hivi sasa, wewe kwa mtazamo wako unadhani tatizo la Simba ni nini?
Niseme tu tangu msimu umeanza tumekuwa na mwendelezo ambao sio mzuri. Tumekuwa ni timu ambayo of course tuna matokeo mazuri tunapata, lakini ikiwa ni timu ambayo inaruhusu kufungwa magoli. Ni timu ambayo inashinda lakini inaruhusu magoli. Vurugu zikaanzia baada ya kufungwa goli 5 zile na Yanga. Kuanzia pale sasa mambo ndo yakawa shagala bagala kabisa, mambo yakawa hayaeleweki. Lakini nafikiri mimi huwa napenda sana kuangalia yaliyoko mbele, kwa sababu yale ya nyuma tayari yalishapita. Tulipitia kwenye wakati ambao ni mgumu na changamoto za mchezo ambazo zimetokea, na kwa kiasi kikubwa inawezekana hatukuwa na pre-season nzuri, kwa sababu hata tulivyoanza msimu, unaona msimu tulivyoanza kwa vibaya, tulikuwa na makosa mengi ambayo tunafanya, na usajili ulifanyika mkubwa, wenye sifa nyingi, wachezaji wakubwa, lakini walikuwa hawajaja kuonyesha kile kitu ambacho walichokuwa nacho huko, ambacho ubora waliokuwa nao huko kidogo umekuwa mgumu kwa kuleta kwa Simba. Inawezekana ni mazingira, inawezekana ni kocha, inawezekana ni fitness, inawezekana ni nini. Mambo yamekuwa ni mengi. Baada ya kufungwa zile goli 5 za Yanga, sasa pale ndo mambo yakaanza kuibuka makubwa, huyu aondoke, huyu hatufai, huyu amefanya hivi, hujuma zimekuwa nyingi mpaka hata si wengine ambao ni mashabiki, lakini tumeambiwa tumeitwa majina mengi, kwa sababu mtu sasa pale ambako mtu anavurugwa, kila mtu anaonekana ni mbaya. Lakini kocha aliondoka, kaachishwa kazi, na kocha viungo kaachishwa kazi, lakini tumemwona kocha mpya amekuja, na baada ya kuja kocha mpya tumeona mabadiliko ya kikosi. Kusema kweli kabisa, mimi nakubali kabisa kikosi chetu kwa sasa kimebadilika kwa kiasi kikubwa. Timu ambayo tumecheza na ASEC Mimosas, ambao leo ASEC walitakiwa tupe sisi pointi 3. Leo kwenye kundi letu sisi tulipaswa tuwe na pointi at least pointi 5. Kwa sababu ASEC alipaswa, yani ilikuwa mechi ya kushinda kabisa, lakini the way kikosi kilivyocheza, kimecheza vibaya vibaya sana, na wengi tulizungumza na tukasema, na viongozi wameona, wamekaa vikao na vitu gani. Kocha amekuja, umemsikia kocha amesema utimamu wa wachezaji hata nusu bado haujafika, 50% ya utimamu hawana. Manake kulikuwa na fitness mbovu, wachezaji walikuwa hovyo, walikuwa vibaya. Hicho ndicho ambacho kocha ameweza kusema. Lakini tumeona Benchikha tangu amekuja amechukua timu, tunaona wachezaji wanabadilika. Kuanzia mechi ambayo tumecheza Botswana, tumeona the way timu ilivyocheza, imepambana, tumetoka draw. Tumekuwa na makosa mengi kwenye nafasi ya umaliziaji. Striker zetu hazifungi magoli, na unaona kwenye mechi 3 tuna goli moja tu. Yaani mechi 3 goli moja. Tumecheza na ASEC tumepata goli moja, tumeenda kule Botswana hatujapata goli, tumeenda Morocco hatujapata goli. Kwa hiyo maanake bado kuna tatizo kwenye eneo la ushambuliaji. Tumeenda Morocco juzi tulivyocheza, sisi wana Simba tumesatisfy. Unajua mashabiki wa Simba ni waelewa, hata timu ikifungwa wanaiona timu yao imepambana hadi inafungwa.
Lakini sio kwamba timu, hata timu inashinda lakini timu imecheza vibaya, watu wasiseme. Timu imeshinda ndio, lakini imecheza vibaya. Timu imefungwa ndio, lakini imepambana, imecheza vizuri. Ndicho ambacho tumekiona Morocco. Na tunaona mabadiliko ya kikosi step by step, na tunaamini kwamba kupitia Benchikha na benchi lake la ufundi tutafanya vizuri. Na usisahau tunaenda kwenye dirisha dogo, kama kuna marekebisho yoyote kocha ataona anataka nini, anataka atarekebisha. Nimemsikia kocha akizungumza leo, amelalamikia eneo lake la ushambuliaji kwamba haliko vizuri, ataenda kulifanyia kazi. Na mimi naamini kwamba ataenda kulifanyia kazi, na bado tuna muda wa kujiandaa, na amini tutafanya vizuri. Na kikubwa tu ni wanasimba kuwa wamoja na kuisupport team. Tukiwa na umoja kama hivi, hata kama kuna mambo yalikuwa yaende vizuri, mambo yananyooka, lakini kukiwa na mparanganyiko always, hata kwenye familia mambo hayawezi kwenda sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa kweli naona Simba ambayo tulikuwa tunaitarajia kabla msimu haujaanza ndo sasa tunaiona. Tofauti na Simba ambayo ilianza msimu, Simba ambayo imeenda sawa, tunapata ushindi, lakini tunafikaje? Hata tulivyofika hatua ya makundi tumefikaje? Ulikuwa unaiona timu ina draw ugenini, of course goli mbili mbili. Tunakuja tumecheza Chamazi na Power Dynamo, unaona kabisa tunapita kwenda hatua ya makundi kwa faida zile goli mbili za ugenini ndo zinatuvusha, lakini unaona kabisa timu inasuasua, inaenda kwa yani inaenda kwa kujivuta. Lakini kwa sasa hivi kwa kocha tulionaye sasa tunaona mabadiliko na kikosi kinabadilika na timu inacheza vizuri. Yes, sasa hivi unamuona Onana, watu washasema Onana aondoke afai, lakini sasa hivi watu wanasema Onana kabadilika. Ayubu unamuona kipa anavodaka kabadilika, timu inavyocheza kwa ujumla, timu nzima kwa kweli tunaona timu inapambana, na vile alivyosema kocha kwamba yeye kwenye kikosi chake hata angalia majina makubwa, yeye anaangalia performance ya mchezaji kwenye mazoezi ndio kitachomfanya apangwe, na hicho ndicho ambacho tunakiona. Yes.
Tumeona ujio wa kocha mara kadhaa, Clatous Chota Chama amekuwa akitokea benchi. Wewe una mtazamo gani kwenye hilo? Maana nyinyi ndio mashabiki ambao mlikuwa mnasema Robertinho aingie kwenye mfumo wa Chama, sio Chama aingie kwenye mfumo wa Robertinho, lakini Benchikha, Chama amekuwa Benchikha vile vile.
Niseme kitu kimoja, unajua sometimes mashabiki tunawapandisha wachezaji, sisi wenyewe tunawapandisha juu. Mwalimu yoyote anaona nini anataka, nini akifanye. Mi kwa mfano kama kwa Benchikha, kwa ushabiki wangu tu mdogo, yani kwa jicho langu la kishabiki, Benchikha anataka watu wenye speed hasa kupitia pembeni. Lakini ukiangalia Chama siku zote anacheza slow but sure, kweli anacheza slow, yuko vizuri na nini, lakini mwalimu anaangalia nini ambacho anakitaka. Na hata basi anapokuwa anapata ile nafasi ya kucheza, kwa mfano kama mechi ya juzi, unaona nini ambacho ameenda kukifanya. Mwalimu ndo mtaalam, na yeye mwenyewe alisema hataangalia majina makubwa, ataangalia nini ambacho mchezaji anamofa kwenye uwanja wa mazoezi, ndivyo atakavyompa nafasi ya kucheza. Na sisi kama mashabiki tunamheshimu mwalimu kile alichokisema. Na sasa hivi mashabiki wa Simba tumeshaambizana, na tunarudia kuambia tena mashabiki wa Simba, sasa hivi ule wakati wa kuwabeba na kuwaona wachezaji ni miungu watu imepita. Sasa hivi hatuna ile tena sijui mchezaji fulani mwalimu Ndio maana hata sasa hivi ukimwona Benchikha anamwanzisha Chama benchi, hakuna mtu anapiga kelele. Tofauti na tulivyofanya kwa Robertinho, watu walikosea, walifanya, wengine tulisimamia kwenye ukweli. Nakumbuka katika watu ambao alikuwa sahihi, kwa sababu katika watu ambao walimtetea Robertinho kwa alichokifanya ni mimi, na sitaki sana kuongea, mimi hadi leo Chama aliniblock kipindi kile kwenye mtandao wa kijamii, Instagram yake siipati, naweza nikakuonesha hapa.
Kumbe Robertinho alikuwa sahihi.
Baada ya kusema jamani, tumuache mwalimu afanye kazi yake. Umenielewa? Tumwache mwalimu afanye kazi yake. Mpaka leo mimi Chama aliniblock kwa sababu hiyo, siwezi kumpata. Umeelewa? Siwezi kumpata.
Kwenye mtandao wake wa kijamii. Mimi alisha ni block. Hii ni mitandao ya watu wengine. Alisha ni block kwa sababu hiyo, na siogopi kusimamia ukweli na kusema ukweli, lakini ule wakati wa kuwakweza na kuwafanya wachezaji sasa miongoni, sio tu mashabiki, hata viongozi wa Simba. Ilikuwa nafikia wakati sasa hata viongozi wana wachezaji wao, mchezaji akifanya kitu mchezaji anakimbilia kwa kiongozi, basi hapana. Ule wakati wa kuwalea na kuwabeba hawa wachezaji sasa, hapa ule ni mfanyakazi, amekuja Simba kufanya kazi, afanye kazi yake inavyopaswa, asimamie kwenye maadili ya kazi yake, afanye kazi aende. Kwa hiyo sasa hivi tunataka kuona wachezaji wetu wakipambana, na wote tutawapa nguvu sawa, na wote tutawashabikia. Atakayefanya vizuri of course tutampongeza, lakini ile swala la kusema sasa mwalimu anafanya maamuzi fulani, sisi mashabiki tunaona alichokifanya mwalimu sio sahihi, lile jambo tuachane nalo kabisa.
Unamuonaje Jose Luis Miquissone mpaka hivi sasa? Unadhani kuna haja ya kumwacha aondoke ama aendelee kubaki? Maana dirisha la usajili dogo ndo hilo hapo.
Tulitarajia Miquissone akirudi atakuja na makali yake yale ambayo aliondoka nayo, lakini imekuja kuwa ndivyo sivyo. Nafikiri sasa kwa sababu mwalimu amekuja, tumempa mwalimu kikosi na tumempa mwalimu uhuru wa kufanya chochote anachotaka na hatoingiliwa kazi yake, basi mwalimu ni wa kuamua kwamba Miquissone aondoke au abaki, dirisha dogo abadilishwe au afanye nini. Nafikiri maamuzi ni ya Benchikha.
Unadhani nafasi ya Benchikha kufanikiwa ndani ya Simba ni kubwa kwa kiasi gani? Maana Benchikha amekuwa na mafanikio huko alipotoka, lakini kwa mtazamo wa watu wengine wanamuona kama vile amekuja Simba na huenda akaondoka bila kuweka mafanikio kama aliyoyapata kwenye timu nyingine.
Kwanza tu kwa mechi mbili ambazo Benchikha amecheza tayari unamwona ni kocha wa namna gani, unaona kabisa Simba inaenda kuwa ya mafanikio kupitia Benchikha. Nafikiri tu kitu kikubwa ambacho anatakiwa kupewa Benchikha na hasa viongozi wa Simba ni kupewa vitendea kazi ambavyo vitampa kazi yake kuwa rahisi na atafanya kazi ambayo ni bora na ilotukuka. Nafikiri mwalimu anachotaka yeye apewe, labda apewe wachezaji wazuri, apewe hiki, afanye hiki, afanye hiki. Nafikiri atatufikisha pale ambako tunataka. Mafanikio yapo, kikubwa ni kumwacha kocha afanye kazi yake na kutokumuingilia kwenye kazi yake. Naiona Simba ya mafanikio, Simba ambayo tunaitaka, Simba ambayo itafika hatua ile ambayo sisi tunaitamani kufikia, ambayo bado hatujaifikia kwa sasa hivi.
Na pengine mna michezo miwili nyumbani, ni michezo pekee ambayo ndio mnaamini mkipata alama 6 na zile mbili mlizonazo itakuwa mna alama 8. Ukiachia mchezo mmoja wa ugenini dhidi ya hao ambao tunawazungumzia. Hebu turudi kwenye michezo hii miwili ya nyumbani ambao ni wiki ijayo. Unaitazamaje Simba katika michezo hii ya nyumbani na pengine nafasi ya Simba katika kuokoa alama 6 zipoje?
Bila kuangalia Aseki kacheza nini, Jwaneng kacheza nini, sijui Wydad kacheza nini, Simba inapaswa kushinda michezo yake yote mitatu iliyobaki. Yaani tunachopaswa sisi ni kushinda michezo yetu yote mitatu. Tuna mchezo wa kurudiana hapa na Wydad. Nafikiri tumewaona Wydad. Tumeona ni timu ya namna gani, ni timu ambayo kwa kweli hata kutufunga kwao, mimi naweza nikamlaumu referee kwa sababu dakika zimeongezwa 3, tumeanza mpaka dakika 6. Kwa hiyo niseme tu kwa kiasi kikubwa refa alitubinya kwa kiasi fulani, maana tungekuwa tume draw. Lakini kwa sababu hatuwezi kulaumu yaliyopita, amepita na ameshatokea, hatuwezi kubadilisha. Lakini kikubwa ni kwamba sasa tunarudi na ile mentality yetu ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, kwa umoja, kwa nguvu moja ambayo ni ya wana Simba. Kwa nini nasema nguvu moja ya wana Simba? Hapo nyuma kila mtu alikuwa ameparanganyika yuko kivyake. Lakini sasa hivi wana Simba tumerudi kuwa wamoja. Benchikha ameturudisha kuwa wamoja. Kuanzia mechi zetu zote mbili ambazo tutacheza Benjamin Mkapa, tutacheza na tutacheza na Wydad, alafu tutacheza na Jwaneng.
Chana Wydad na Jwaneng Galaxy na ASEC ugenini.
Ya na Jwaneng, alafu then ASEC tutaenda kumalizana naye nyumbani kwake. Hizo mechi mbili ni piga ua garagaza, itokee mvua jua, kuanzia kwa benchi la ufundi, wachezaji, viongozi, mashabiki, wanachama wa Simba. Hizi mechi tunapaswa kumaliza nyumbani, tunapaswa kushinda. Turudishe ile mentality yetu ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, kwa sababu tunaweza. Hata mechi iliyopita tuliocheza na ASEC tulikuwa tuna asilimia kubwa kabisa za kupata ushindi. Uzembe uliotokea, matatizo yaliyotokea yamepita, sasa tunaangalia mbele.
Game mbili ambazo tutacheza Benjamin Mkapa tunapaswa kushinda. Hatuangalii nani kafanya nini nyumbani kwake, nyumbani gani kafanya mechi gani. Sisi tunachopaswa ni kushinda, na mechi iliyobaki moja ugenini kushinda. Kila mtu ashinde mechi zake anazokutana nazo, afanikiwe ili aweze kuvuka kwenda hatua inayofuata.
Unamwonaje Ayubu? Naona kama amerudi hivi, watu kwenye mechi dhidi ya Wydad amefanya vitu vikubwa sana. Unadhani anaweza akachukua nafasi ya Aishi Manula Ayubu?
Niseme kitu kimoja kwanza, Ayub Lakred nimwambie tu kwamba nawaombea radhi baadhi ya mashabiki walomkataa, nawaombea radhi wale mashabiki wa Simba walosema kwamba yeye si goalkeeper wa kuchezea Simba, sio goalkeeper mzuri. Nafikiri awasamehe na kwa kweli aangalie nini anapaswa kufanya na afanye kazi yake. Na nafikiri yeye ni imara na ndio maana aliweza kusimama, na leo kila mtu anasema yes. Na kwa mechi ya juzi Lakred ni man of the match for me. Anastahili kuwa man of the match kwa upande wa Simba kwa mechi ya juzi. Ni goalkeeper mzuri ambaye watu walimdharau kwa sababu tu ya mechi kadhaa ambazo alifanya makosa, lakini tunashindwa kuelewa kwamba mchezaji hawezi kuja kuwa bora kwa mara moja, kwa sababu anaweza kuwa bora kwake, inawezekana akija kwako mazingira ambayo anakuta kwako ni tofauti na mazingira aliyotoka nayo kule. Mfumo wa mwalimu maybe huko aliko toka ile confidence aliyokuwa nayo huko, huku bado hajagain, amekuja wachezaji wapya, nchi mpya, kila kitu kipya. Kwa hiyo lazima mchezaji mpaka ana muda wake wa kukaa at least ya click. Wanatofautiana, wote hawafanani. Kuna mmoja akija mechi ya kwanza tu ya pili tayari kashaopoa. Kama Ngoma alivyokuja akakliki, tumemwona beki yule, nasahau jina lake.
Nani huyo Chamaron Fono?
Yes, Chemaloni amekuja amekliki. Ni wachezaji ambao wamekuja wakakliki, watu wakawafurahia kwa mara moja. Tumeona alichokifanya. Kuna wachezaji wengine mpaka waje wawe sawa, yani kidogo inawachukua muda kuzoea mazingira kwa sababu ni binadamu na sote hatufanani. So niseme tu kwamba uvumilivu alokuwa nao yeye kama yeye na kupambana leo kumemfikisha pale. Mimi namuona ni golikipa mzuri na ni golikipa ambaye kweli alipaswa kuleta mapinduzi kwa Aishi Manula. Sasa hivi tunaweza tukasema leo Aishi Manula akiwa hayupo, nasema kuna golikipa mzuri anaweza akasimama mwenye uzoefu wa michuano ya kimataifa, na tunaona uzoefu ameuonesha na amefanya kazi kubwa. Nafikiri sasa hata ukisema leo Manula kama hivi leo tumeona Manula yupo, tuoni pengo la Manula, sasa tunaona huyu anafanya kazi. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni golikipa bora na ni golikipa ambaye ameleta mapinduzi makubwa, na mimi nafikiri viongozi wa Simba waendelee kumpa hata kama kamkataba kake kalikuwa kafinyu, basi wakaongeze. Tunataka kuwa na golikipa ambaye ni bora zaidi, awe hata kiwango cha juu zaidi ya Manula. Na naona kabisa kwa kiwango alichonacho Lakred kwa hapa tu kidogo alichokionesha ni golikipa mzuri, na naamini kwamba analeta mapinduzi kwa Aishi Manula.
Na pengine tukiwa tunamalizia malizia, watani zenu Young Africans nao wana alama 2 kama nyie, hamtofautiani sana. Unaionaje nafasi ya Young Africans katika hatua inayofuata?
Sipendi sana kuwazungumzia Yanga kwa sababu mimi na timu yangu napenda sana kuzungumzia timu yangu kuliko kuzungumzia wao. Kikubwa tu ambacho naweza kusema kwa upande wa Yanga, kwa kiasi kikubwa timu ambayo haijaingia hatua ya makundi kwa miaka 20 na leo imejitahidi kwenye kundi lake, imeweza kupata point 2. Wamejitahidi kwa upande wao. Kwa upande wangu mimi wamejitahidi. Wamejitahidi kwa kiasi kikubwa, lakini kuvuka kwenda hatua ya robo finali huo ndo mtihani mwingine, kwa sababu bado hawana uzoefu. Hii ni Champions League. Tumeona wameenda hadi hatua ya finali kwenye Confederation msimu uliopita, na msimu uliopita Confederation kwa kweli kulikuwa na mteremko, timu ambazo zilikuwepo kule kidogo zilikuwa waliweza wao kuserereka na kuweza kufika hatua ile, lakini huku kwenye Champions League ni tofauti na Confederation. Nafikiri hata wao wanaona humu timu zinapambana, huku timu hazitaki hazina ile kumbwela mbwela. Kwa hiyo kwa kiasi walichocheza sasa hivi wamepiga hatua, wamejitahidi, lakini bado wana hatua ya kuendelea kujitafuta na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kusema kwamba kwenda robo finali siwezi kuwapa asilimia kubwa kwamba wanaweza kwenda, lakini kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Lakini for me kwa sasa, kwa timu ambayo kwa miaka mingi haijawahi kufika hatua hii, leo Wameweza kufika. Kongole kwao. Yes.
Na mtazamaji wa Bongo5 TV, na tunafikia mwisho wa mazungumzo yetu na Aggy Simba, na pengine mpaka wasaa mwingine, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram kwa jina la Bongo5, YouTube, Twitter, kote huko tunapatikana kwa jina la Bongo5. Jina langu ni Fumo, mwenzangu ambaye nilikuwa tukizungumza naye hapa hii leo tuliomtembelea nyumbani kwake ni Aggy Simba. Shukrani.
Yes, asante sana.